Watu ambao wanasema wako na hekima, watu ambao wanasema wako na heshima, watu ambao wanasema wanajua kuongea, watu ambao wanasema wanajua kuprotect watu, watu ambao wanasema wanajua kusupport watu. Usikuwe na selfish ya kujipendekeza vitu zako. Huyu msichana anaitwa Ruth, sijui anaitwa nani, na Ayub. Si watu walitukana huyu msichana matusi yote kitaifa. Watu walimadharau huyu msichana madharau zote kitaifa. Watu walimwambia Ayub ameolewa malaya, asirudi kwa huyu msichana, awachane na huyu msichana, huyu msichana si msichana kufaa ukuwe na yeye. Walijua ni acting, walijua ni vitimbi, walijua ni movie, walijua ni character ambao walikuwa wanaigiza ili walipwe, kwa sababu walilipwa kuingiza hiyo character. Ayub alilipwa kuingiza character ya kukuwa honest husband, honest bwana, kukuwa mwaminifu bwana. Ali act hapo akalipwa. Bibi yake aliigiza tabia kukuwa msaliti, kukuwa malaya, kukuwa mkahaba. Hiyo ndio part alikuwa na act. Watu walinitukana juu Ayubu, watu walinichukia juu ya Ayubu. Nikiwaambia Ayubu hapa alifanya mistake kuenda kutetea huko, si kufanya nini, kwa sababu wakati hiyo watu walijua si vitimbi, watu walijua si movie, watu hawakujua kama hiyo kitu ni Bold and Beautiful, hawakujua kama hizo vitu ni Mama Kayai na Mama Ojwang. So walijua sahii hawa wako pamoja, wanaimba pamoja, wanakula pamoja, wanalala pamoja, wanafanya tuatua pamoja, wanakula pesa zenyu ulituma pamoja. Pesa zenyu ndio hii inafanya kazi hapa. Ukwe uko Kenya ulituma pesa inafanya kazi ndio hiyo. Ukwe uko Gulf, uko Qatar inafanya kazi ndio hiyo, pesa zenyu inafanya kazi hapo. Ukwe uko UK, ukwe uko Europe, ukwe uko US, pesa zenyu ndio inafanya kazi. Ukwe uko Iraq, ukwe uko Taliban, ukwe uko wapi, pesa yenyu ndio inafanya kazi hapo. Ulidhani Ruth na Ayubu hatarudiana? Walirudiana kitambo, hata walikuwa pamoja, walikuwa na act wakijua pamoja. Wakirudi usiku wanawasengenya, wakirudi usiku wanaona vile nyinyi wajinga, wakirudi usiku wanawacheka. Kwa sababu gani? Walikuwa pamoja. Wangapi walitukana yu Ruth? Wangapi walimtukana matusi? Wangapi walisema sijui nini nini? Mimi nilisema hii kitu hakuna mahali naenda. Nilimwambia Ayub na Ruth walikuwa na watarudiana, na already pia walikuwa pamoja. Sasa hii unaona wako pamoja, waimbi pamoja, walali pamoja, wakuli pamoja. Siku gani wazazi wao walikuja wakarudishwa pamoja? Ulionyeshwa wapi? Nyinyi unaendelea hapo kwa social media kutukana watu. Nyinyi unaendelea kwa social media kuonyesha watu bila uko na elimu. So katikati ya Ruth na wale ambao walikuwa wanamtukana, katikati ya Ruth na wale ambao walikuwa wanatuma pesa yao, nani amepoteza? Si wale ambao walikuwa wanatazama wamepoteza. Wale kwa ambao wanatuma pesa zao wamepoteza. Walikuwa wanatumia pesa Ayub wanakula na Ruth. So nani mjinga? Nani amesoma? Hapa ni akili. Akili inatumika. Hii si vitu alisomea kwa shule. Hapa ni akili imetumika kukula pesa yenyu. Wale ambao uko na ma university, wale ambao uko na mapepa, wale ambao uko na manguo, ndio hiyo. Sasa saa hii katikati ya Ruth na wale ambao wanakuwa natazama na wale ambao walikuwa wanatuma pesa na wale walikuwa wanatuma wanatukana Ruth, nani umepoteza? Nani ako na hasara? Tumieni pesa.